Tarehe 31 mwezi huu wa 5 na litafanyika pale Nyamagana Grounds, mji wa Mwanza. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha waandishi wa habari watakaokuwepo mkoa wa Mwanza, wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi waje kuangalia na kushuhudia vipaji vya mpira.
Goes without saying why we identified Simon Msuva as one of those, because he represents the epitome of football in Tanzania. He represents the football dream in Tanzania. He's got such an amazing story around his journey, where he grew up, his grassroots, and what it took for him to truly become such a champion. So it really, really made sense for us to partner with Simon Msuva. He's also somebody that is extremely humble. I think we can all attest to that. And he's really, really, really willing to share his story, share his skills, and really pay it forward. And as a brand of Safari Lager Cup, that is really what we stand for. He really shares common goals and common essence within him with us as a brand.
Cha kwanza ningependa kusema nitakuwa pamoja na TBL kama nilivyosema mwanzo, lakini pia tunakwenda Mwanza. Tunakwenda Mwanza kama dada yangu alivyosema siku ya Jumamosi, na tunaenda kuangalia vipaji. Lakini hivi vipaji tunavyoenda kuviangalia, hii ni nafasi kwao kuonesha, kwa sababu sisi tunaweza tukasema hatujatokea katika nafasi kama hii ambayo Safari Lager wameweza kuwaamini vipaji na kuweza kutembea mikoa tofauti. Lakini mimi pia nitakuwa na kocha Sekirojo, nitakuwa naye pale na tukiendelea kufuatilia vipaji. Lakini mimi naamini Mwanza kama ulivyosema ametoka Mrisho Ngassa. Naamini kuna vipaji vingi sana vitaonekana. Ukimtoa Msuva, ukimtoa Samatta, ukitoa pia wachezaji wengine ambao wanacheza professional, lakini tunaamini tutapata vipaji vingine ambavyo vitakuja kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Nikisema nchi yetu ina maana ni timu yetu ya taifa, kwa sababu watu wengi wanataka kuona timu yetu ya taifa inazidi kukua. Na ukiangalia sasa hivi mpira umekuwa una nafasi kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao